Yes, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na kama tunavyojua ligi kuu ya NBC Premier League inaendelea, lakini pia timu zinahusishwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wataweza kuimarisha vikosi vyao na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ambayo wanaendelea kushiriki. Na leo nipo na taarifa kubwa ambayo inahusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Na Wekundu Msimbazi Simba wanahusishwa na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya Raja Casablanca ya kule nchini Morocco. Na Wekundu Msimbazi Simba mwaka huu wanaonekana kweli wamedhamiria kufanya makubwa barani Afrika. Na mimi nipo na taarifa zote kuhusiana na mchezaji huyu, lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe basi una wakati kabisa kuweza kusubscribe channel hii, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utafanikiwa kujiunga na channel hii. Na kama kawaida, kazi yangu ni moja tu, zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa hapa kunako kambi hii ya kimichezo. Na inaelezwa kuwa kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye mazungumzo na klabu ya Rennes ya Morocco ili kukamilisha uhamisho wa kiungo mshambuliaji ambaye wanahitaji saini yao kwa mkopo, kwa maana ya mchezaji huyo Wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji waweze kumpata kwa mkopo, na hili ni pendekezo la moja kwa moja la kocha mkuu wa klabu hiyo kwa maana ya Fadlu David. Na Folz alisajiliwa mwaka wa 2022 na Raja Casablanca na kisha akapelekwa Rennes Zemamra kwa mkopo kwa mwaka mmoja kwa sasa. Na hivi sasa mchezaji huyo yupo kule Zemamra kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini pia Wekundu wa Msimbazi Simba wanamhitaji mchezaji huyo, lakini pia klabu hiyo pia ambayo wamemchukua mchezaji huyo kwa mkopo vile vile nao wanahitaji saini ya mchezaji huyo moja kwa moja na sio kwa mkopo tena. Lakini Wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajia kumsajili mchezaji huyu kwa mkopo kama nilivyokuambia kwa takribani msimu mmoja, na endapo kila kitu kitaenda sawa, ni kwamba mchezaji huyu soon tu ataweza kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo, ili basi aweze kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Na kama tunavyojua mwezi huu ni mwezi ambao michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League itaendelea kupigwa, na Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufanyia kazi yale mapendekezo ya kocha wao mkuu kwa maana ya Fadlu David na kuhakikisha kwamba kikosi chao kitakuwa kikosi ambacho kina ushindani na kikosi ambacho kitaweza kupata mafanikio msimu huu. Bwana, hayo ni maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni mara baada ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu ambaye alikuwa anakipiga kule kunako ligi kuu ya DRC Congo kunako klabu ya AS Vita. Na mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, lakini cha msingi tu kama nilivyokuambia, una nafasi ya kusubscribe kama bado hujasubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na chaneli hii ya kimichezo. Na kama kawaida kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kunako viunga vya kimichezo nitakuwa nazidondosha hapa kunako chaneli hii, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zile za kimichezo.
Lazima uweze kusubscribe, na kama nilivyokuambia, njia ni rahisi, una subscribe, unabonyeza tu maandishi yaliyoandikwa subscribe, moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na chaneli hii ya kimichezo. Vile vile unaweza kunitafuta pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale mjini X zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Bye bye.